Leo ni Kariakoo Derby, ile siku ambayo ilikuwa inasubiriwa basi leo imefikia kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Inakutana miamba miwili ambayo imekuwa ikifanya vizuri sana kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara takriban tangia ligi imeanzishwa, wao ndo wanapokezana ubingwa mara kwa mara. Nazungumzia Simba pamoja na Yanga, na leo ndo Kariakoo Derby na Simba akiwa nyumbani. Hii ni ya pili kwenye msimu huu, ukiacha ile ngao ya jamii, lakini kwenye msimu huu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara 2022 2023 wanakutana mara ya pili. Niko na Shetani wa Yanga pamoja na Mwarabu. Bana, unamwona jamaa kabisa ana risasi. Hii inamaanisha nini?
Ya.
Hii inamaanisha nini?
Kwanza mimi ndo cyborg la JSM, nimetengenezwa kwa mfumo wa kompyuta. Nije nikangamiza kizazi chote cha mono shabiki wote wa Simba. Kiburudisha kidogo kabla sijaanza kuongea. Nataka Moses Phiri apigwe risasi la shaba.
Kwani Phiri apigwe risasi tena?
Huyo mtu atakiwa juu kucheza mpira naibisha nchi. Moja wetu zeteti. Ni muda sasa wa kumpiga Manula sidake. Alafu baadaye tunaongea. Sawa. Hivi ni bimbweka kwenye mpira. Inamaanisha Yanga sisi ndo tuna watu. Yanga akifungwa kama kafunga na akifunga kama kafungwa. Wandonga ndo kaileta. Sasa nataka niongee point. Leo mimi hapa nakuja kukaribishwa. Huyu Simba sio timu. Simba kandondo kapa anamweka. Hata wazee ambao wanalingana na baba yangu mzee Mpili wakiingia 11 wanamweka. Simba tukiangalia penalty kapigwa huku kapigwa huku. Sasa hivi ana nini? Ya ukuta wake. Ana ukuta. Eti nimeweka ukuta kwa ajili ya Yanga. Mimi napita pale. Mimi na nondo. Ile nondo hata ipigwe radi.
Kuna Baleke sasa hivi umemsikia?
Ni Malenge nani? Kiongo chake kama ngasa.
Ah bwana wewe.
Nani nani?
Baleke.
Sukini, ngoja nikwambie kitu. Wana Yanga, naomba mnisikizane kwenye mitandao. Washabiki wa Simba wote mnaonisikia, na nataka niwaambieni habari kwamba mjue kuwa mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto ni sawa na kikosi chote cha Simba ndugu.
Ah bwana wewe.
Akili moja ya rais injinia. Akili moja ya rais injinia ni sawa na akili zote za viongozi wote wa Simba.
Sasa shetani hizi zinamaanisha nini hizi bamia?
Naimaanisha mimi ndo Rambo, hizi ndo risasi zile za Rambo. Kama Rambo yuko mkata kaka ya watu wa Simba wote kuisha.
Shetani, baada ya dakika 90 utakuwa unaongea tena hivyo, usije ukafungwa ukakimbia.
Narudia tena na kikosi na Mayele na Ucho na Ondo. Simba mpaka hata hajanifunge mpaka miaka 70 ipite. Simba hawezi akanifunga.
Huyu Mwarabu huyu hapa, Mwarabu unasikia hizi?
Nimemsikia. Nimemsikia.
Wewe unasema nini sasa?
Kwanza ana uwezo. Angekuwa na uwezo mimi nimempa tiketi hapa shilingi 15,000 nimeshamlipia kwenda uwanjani. Anakuja jichola chola hivi hamna kitu. Na kuhakikishieni. Hawa wote hapa tunakwambia hapa. Umeelewa eh? Sisi tumekuja tumejipanga, tuko imara. Wachezaji wana enjoy, tumejipanga. Hii game leo tunashinda goli 2.
Anasema mguu mmoja wa Aziz Ki ni thamani ya kikosi chako chote.
Sasa hiyo anajirudia. Mimi nilishaongea toka muda mrefu, nilishasema kwamba vipi wachezaji wa Yanga wote sasa na mguu wa Chama.
Aka ngoja nikwambie, subiri.
Kuanzia Joyce, umesikia, kuanzia Joyce, kuanzia Aziza, hamna mchezaji yoyote anaomfikia Yanga.
Subiri kwanza. Tusubiri.
Hii game mimi naenda leo, mimi game wewe naenda leo.
Wewe.
Hii game mimi naenda kufanya kama mazoezi. Yaani leo naingia kama naenda kucheza na Mungu.
Oya, unasikia? Subiri.
Yanga mimi hawezi.
Na ngoja nimuulize swali.
Haya muulize.
Takwimu imetoka kwenye viongozi, wametoa budget kuwa rasta za Mayele zile rasta ni sawa sawa na mshahara wote wa chama. Hizo ni rasta. Hizo ni rasta.
Bwana umesikia?
Umeelewa hapo eh? Yeye anasema kwamba rasta za nani? Mtikisa nani yule anaotikisa tikisa manyonyo. Anatikisa manyonyo. Sababu mwanaume mjanja mzima hawezi kuuma wa watu ule, anaenda anafanya hivi. Mwanaume anapiga saluti, ananyunyiza, anatoa shahada juu, anamshukuru Mungu, anarudi uwanjani. Unaona bwana? Sasa sisi tumejipanga leo. Tumejipanga, tuko imara. Hawa wenzetu wanasema kwamba wanaingia hapa uwanjani, wanakuja kutufunga sisi, wanakuja kutangaza ubingwa. Na kuhakikishia siku ya leo hawezi kutangazia ubingwa kwetu sisi.
Wanasema misimu mingi wamekufunga lakini hautaki kukubali kwamba wewe ni dhaifu kwao.
Udhaifu gani sasa?
Wanasema ngao ya jamii wamekukanda, sijui hapa wamekukanda.
Hawa wanaloga. Sisi mpira tunacheza kisomi. Sisi hatulogi. Sisi tunaingia uwanjani, tunaenda tunashinda, tunarudi.
Sasa
Hivyo mjanja unaweza kuingia, unaingia getini, unapanda juu, unaingia uwanjani. Wewe kama mwanaume tupite pale getini wote.
Wana Yanga, naomba niwaulize, wana Yanga nisikilize. Wana Yanga, nataka niwaambieni kitu. Mkitaka kujua kitu ni kibaya au kizuri, tunaulizana kitu. Unaona? Unasikia? Wana Yanga wote naomba mnisikilize. Nataka niwaambieni kitu wana Yanga. Simba kama Simba kashabadilisha staili mara ngapi? Simba kashabadilisha staili ya mara ngapi?
Staili gani?
Kaanza na Yasako. Kaja sui mzee Saruti, sasa hivi yuko hivi. Ina maana kwamba hawajui kucheza mpira. Sisi bado tuna hii ya kutetema.
Anabisha abishi. Unabisha ubishi. Au hujanielewa?
Anasema kwamba vipi?
Narudieni tena wana Yanga.
Kutetema.
Kushangilia.
Umesikia kutetema?
Subiri kwanza.
Ile
Ngoja kwanza subiri. Wana Yanga naomba mnisikilize. Narudia tena. Subiri kama narudia. Simba kama Simba washabadilisha staili marais. Walianza na Yasako, wakaja ya Saruti, sasa hivi wako hivi. Kwa nini wanabaki sisi bado tunatetema? Maana kwamba bado hawajapata mfungaji.
Lakini leo mpira tunasema ni dakika 90. Nyinyi wote mpo kwenye piki ya juu sasa hivi. Simba yupo klabu bingwa robo finali, Yanga shirikisho robo finali. Kwa namna ambavyo itazama mchezo wa leo, unadhani utofauti wake utakuwa upi na michezo ambayo imewahi kupita?
Ndio maana nikakwambia pale, huu mchezo wa leo sisi uwanjani tutacheza, hatutolee nguvu sana. Unajua sisi mwaka huu target yetu kubwa, Mungu akipenda, sisi tulijipanga mwaka huu target yetu tufike nusu mpaka final. Hayo ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Na hii mechi ya leo mimi nacheza kama nacheza na Mungu. Hii mechi ya leo nacheza kama na Mungu, na leo mpira ni dakika 90, na nikitoka hapa mimi nachukua pointi zangu 3 narudi zangu nyumbani.
Ubingwa vipi?
Umeelewa?
Ubingwa vipi?
Tunarudi zangu nyumbani.
Ubingwa vipi msimu huu?
Ubingwa mimi nachukua.
Sasa
Ubingwa. Sababu gani leo nikishamfunga sinabaki pointi 5. Hizo pointi 5 mimi nikijipanga vizuri nachukua. Sasa kama sasa hivi ujue usimwona kama Ulaya, Arsenal na Man City. Mimi sasa hivi nikikaa naumiza kichwa. Unaelewa hapo eh? Jana Man City na cheki na angalia ameshinda goli 3-1. Kwa hiyo kile nikikaa naumiza kichwa. Jinsi gani jinsi ya kumtoka. Najua pointi zangu 3 nitachukua kwa Man City, Arsenal nitabaki juu nachukua kwa ubingwa. Na mwaka huu mimi nakuhakikishia huu ubingwa wa ndani huu mimi nauchukua. Leo Yanga na mkanda, akaya akubali akatai, mimi namkanda goli 2, narudi nimeshajipanga niko imara na namsubiri yule Mwarabu, na Mwarabu akishakuja hapa nampiga goli zangu 4, nasonga mbele, na nikienda kwake naenda kuzuia au naenda kupata pointi 1. Huyu ni shemeji yangu, akaye ajue na nimeshamlipia tiketi yake, akaye akaangalie, na namwambia tena haya madude yake aliyovaa aongee, ajitambe ushemeji yangu. Mpira ukiisha asikimbie, tukutane na vyombo vya habari
Sikia haya.
mimi nataka niongelee kimataifa.
tuongee pale.
Huu ni ukweli kabisa. Huu ni ukweli. Simba kimataifa iko ngazi ya juu, sijakataa. Lakini tukiangalia Kafu kajitahidi kuibeba Simba. Ile kusema Sako mfungaji si goli zuri, si Chama. Kafu anajitahidi kumbeba Simba, lakini Simba bebeki. Simba kaenda kule kwa kubebwa, sisi tumeenda kwa kiwango chetu cha miguu. Tukiangalia Simba timu aliyopanga nayo, akimpiga huyu nani huyu? Akia Mungu Simba anachukua kikombe.
Wydad.
Akimfunga Simba anachukua kikombe, lakini na uhakika Simba ndio mwisho wake. Mimi naenda kuchukua kikombe cha klabu bingwa cha shirikishi na kileta hapa. Simba toboi. Wallahi wa bilahi, mtu ana kikombe cha kimataifa huyu wewe utamfunga wewe. Utamfunga wewe.
Basi mimi ndio natafuta baada ya dakika 90.
Ndio.
Ngoja kidogo, ngoja tumalizie. Ameongea jambo zuri. Amesema kwamba Simba kimataifa tuko vizuri. Anarudi anasema tunabebwa. Tunabebwa vipi sasa?
Sikafu.
Sisi tunaonyesha kiwango. Tunaonyesha kiwango ndio maana tuko level. Huyu yupo shirikisho. Je, kama na yeye angekuwa anaweza angekuwa tuko kule kiumeni kila ubingwa. Kiumeni tumebaki timu 8. Timu hizo 8 na Simba Sports Club yumo. Ukitaja timu 8 bora lazima na Simba utaitaja.
Kwa kubebwa na Kafu.
Je, Super Cup unaona kama sasa hivi tunaingia Super Cup. Super Cup Yanga yumo? Si hayupo? Ndio ujue timu 8 bora tupo pamoja na Simba Sports Club.
Subiri.
Asubiri ajipange na Aziza wake na Joyce wake.